Sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Israeli wakakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondoke Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya malango ya hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na yule mwanamke, kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu, ni nani aliye Bwana Mungu mwaminifu? Ni nani mwenye hasira kali? Ni nani mwenye uwezo wa ajabu kama sio wewe Bwana Mungu wa majeshi? Ni nani mwenye namna za kuponya taifa lako? Ni nani mwenye njia zisizo za kawaida kama wewe? Asante Yesu Kristo Mungu wetu, maana hata sasa Bwana umetuwazia mawazo mema ili kutusaidia katika hali ya sasa, na iko namna yako ili kuliponya kanisa lako. Pokea sifa Yesu Kristo kupitia neno hili. Bwana ukatuelekeze na kutujulisha. Bwana kafafanue mwenyewe e Mungu, maana unayo namna ya kumjulisha kila mtu taarifa hii. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninasema pokea sifa na utukufu, na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumesoma neno la Bwana katika kitabu hiki cha Hesabu. Kama unaandika, andika namna Bwana alivyolikomboa taifa lake kutoka katika vifungo. Namna Bwana anavyokomboa taifa lake kutoka katika vifungo. Biblia inasema tangu mwanzo Shetani alikuwa ni mdanganyifu, maana alipotupwa alitupwa, hakuwa na makazi maalum, alikuwa ni wa kutangatanga, alikuwa ameharibika fahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijaa uasi, na kwa sababu alijaa uasi, Mungu akamwacha atembee katika laana ile, maana alikosa mbele za Mungu aliye hai. Alivyojitutumua katika ufalme wa Bwana, ili hali yu katika mkono wa Mungu, alifikiri yeye ana mamlaka zaidi ya yeye aliyemweka. Maandiko yanasema akatupwa hata chini. Inaonyesha wazi alijaribu kujitutumua kwa akili zake, kwa sababu alikuwa na kundi alilokubaliana nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu alikuwa na kundi lililokuwa upande wake, walijiamini kwa sababu walikuwa wengi. Kwa hiyo ule uovu ulipokuwa ukiendelea katikati ya mbingu za mbingu, walijitia moyo katikati ya ule uovu, wakawaza mipango.
Mibaya, wakawaza kushindana na Bwana. Ashukuriwe Mungu wa Israeli aliye simba wa kabila la Yuda. Maandiko yanasema tangu wakati huo Mungu akasimama kupitia malaika watakatifu ambao hawakutenda ubaya, hawakuepuka njia zao, wala kwenda kwa kulia wala kushoto, walisimama katika uthabiti wa imani. Maandiko yanasema walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa maombi yao. Kwa sababu hiyo ikawa ushuhuda mbinguni ya kwamba shetani hayuko tena. Nataka nikuambie mchana wa leo ni wakati wa Bwana kwenda kujitwalia utukufu, maadamu yeye aliyeianzisha kazi tangu mwanzo amekwisha kufunuliwa, hata sasa yu tayari. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa mahali pake ni kuzimu, akawa kwenye mapango, aliishi katika hali ya uchafu, maana alikuwa amelaaniwa.
Amen.
Kwa sababu alikuwa amelaaniwa, akaanza kuwaharibu wanadamu. Na tangazo lilikuwa wazi, ole wa dunia na hao wakao ndani yake. Bwana alipotangaza tangazo hili, mwenye masikio, wakati watumishi mbalimbali, wakati makuhani walipozisoma nyaraka, waliposoma maandishi ya manabii, walipofunua vioo mbalimbali ili kutoa hotuba katikati ya mkutano, waliyosoma maneno haya, maana yalikuwa yamefunuliwa kwa watu wake manabii. Bwana aliyefunua mambo haya ya kwamba wale wa dunia, nataka nikuambie, wanadamu waliingia katika hali mbaya, hali iliyowapata wanadamu, shetani akawavamia. Alipowavamia akawakamata mateka, akawafunga vifungo. Maandiko yanasema akawafunga minyororo, dunia ikaingia katika utumwa, wote wakawa watumwa, kuanzia mkubwa mpaka mdogo, wote wakawa watumwa, wote wakawa watumwa. Ikawa ni furaha kwa shetani, maana amewaweza watu. Siku moja Bwana alipotazama akasema, sasa kumekuwa wokovu kwa Wakristo wetu, sasa kumekuwa wokovu kwa Mungu wetu aliye hai, maana walipoiamini Injili iliyoletwa na yeye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wakaondolewa katika vifungo.
Amen.
Sasa habari tuinenayo ya kwamba Israeli, taifa la Bwana Mungu, wakapata mwaliko. Sema mwaliko.
Mwaliko.
Wakapata mwaliko.
Mwaliko.
Mwaliko huu haukuwa mwaliko wa Mungu.
Amen.
Shetani aliandaa mwaliko. Nataka nikwambie hivi, inawezekana unaishi bila ufahamu, hauwezi kupambanua mambo. Nataka nikwambie hivi, yuko yeye atekae naye aliyetekwa mateka. Nataka nikwambie wote wawili hawa hawako salama, maana yeye atekae yuko katika kifungo wala hawezi kutoka mwenyewe, naye aliyetekwa yuko katika kifungo wala hawezi kutoka mwenyewe. Hili ndilo lililomfunua Yesu aujilie ulimwengu ili kuukomboa kutoka katika vifungo vya dhambi na mauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, watu hawa wa Mungu, Mungu alijivunia sana, akaona ni afadhali awakomboe taifa lake. Maandiko yanasema palitokea watu wakaandaa chakula, waliandaa sherehe ya kuwakamata watu, wakawaalika watu na kuwatumainisha vitu vya mwilini ili wajipatie huko wanawake. Biblia inasema hivi katika ule mstari wa kwanza, ule mstari wa pili, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, maana kulikuweko na sadaka, maana hao wanaoteka walikuwa na madhabahu zao, hawakufanya agano lolote bali pasipo kunuisha sadaka. Nataka nikwambie hivi, hata kama kuna wachawi, hata kama kuna uganga, hata kama kuna mizimu, ujaribu.
Amen.
Wakawaalika.
Amen.
Sikiliza habari hii. Wakawaalika watu, na watu ambao wameshindwa kumtii Mungu, wanaoishi makanisani juu juu. Mtume Paulo anasema wanawake waliolala usingizi, maana wako makanisani juu juu. Jamaa akaleta mwaliko, aliingia kwa ujanja akaleta mwaliko, watu wakaenda. Walipofika pale, kumbe huu mwaliko kunafanyika sadaka, sadaka, sadaka ya kuazimisha miungu. Nataka nikwambie hivi, nini kiliendelea? Biblia inasema walipofika pale wakala. Haleluya!
Amen.
Maana palikuwa na karamu, vyakula viliandaliwa, vinywaji viliandaliwa. Ndivyo wanavyoshangilia watu wa giza, ndivyo watu walioharibika hujitia moyo katika hali hizo. Ndio maana ukakuta mtu akaua hata mwanawe wa kumzaa, maana anapokuwa katika kilinge cha uchawi, kwa sababu kunakuwa na karamu, halafu inapigwa mbiu ya kila mmoja atoe tamko, anapendekeza ni nani aanze kutolewa katika zamu ya sadaka zao zinazokuja. Utashangaa mtu anafyatuka akili kwa sababu ya ile karamu na kwa sababu ya kuituuza ile miungu iliyowaalika mahala pale. Anajikuta anatamka tu, anasema natoa mke wangu. Unajikuta anatamka tu, anasema natoa wanangu wawili. Maana yake ametekwa. Na kwa sababu hiyo wanapopotea ufahamu wanakuwa katika hali ya kutojua, maana wao wanajua katika hiyo hali watafanikiwa. Ndio maana wakirudi katika hali ya kawaida uchungu unawarejea